Asante sana Mtakatifu Mungu wetu uketiye pa juu mahali patakatifu palipoinuka. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni Mungu na tunakutukuza Jehova tena alfajiri hii ya leo, Mfalme Bwana, kwa kutupatia nafasi ya kuwa hai, kutupatia tena Bwana kuendelea katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tunaliadhimisha sana jina lako e Bwana, tunalinua sana jina lako Mungu mtakatifu katika jina la Yesu tunakuomba Bwana ukazungumza nasi tena Bwana wakati huu, tunakusihi e Baba, sema nasi tena katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, amen. Welcome back brother. Karibu sana. Mungu akubariki, mtu wa thamani, mtu wa pekee. Karibu sana na tupate kuendelea asubuhi ya leo. Haleluya. Ni muhimu sana tukafahamu mambo kadhaa. Jana tulifika mahali Mungu ametupa neema kuzungumza ama ametupatia ujumbe unaosema nafasi kwa ujumla, position yoyote ile, mahali popote pale ambako umepewa nafasi, uwe ni mfanyakazi wa kawaida ama wewe ni bosi mahali fulani, ni mkurugenzi, ni manager, ni assistant manager, unajua wewe, lakini nafasi yote ambayo Mungu amekupatia au nafasi yote ulionayo duniani, fahamu ya kwamba ni Mungu amekupa. Na jana tukazungumza, main point ya jana ilikuwa ni kwamba haujapewa kumiliki watu, umepewa kukaa mbele ya watu, umepewa kuwaongoza watu. So this is to say, umepewa kuwa an example kwa watu, yani you are just a parable. Wewe ni mfano wa kuigwa, wewe ni mfano wa kuigwa na watu. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema you are just a signboard, you are just a signboard. Wewe ni kibao elekezi. Wewe ni kibao elekezi tu, unapaswa kuwa mfano. Yaani nikuambia hivi kwamba wewe ni kibao elekezi, lakini cha tofauti kabisa, kwa sababu si kama kile ambacho kinaganda kinaelekeza watu this way alafu chenyewe hakiendi. No. Wewe ni mfano ambao ni wa kuigwa. Manake you have to go before people, na si kuwaforce watu kufanya kile ambacho wewe unataka. No, ni kusema hivi, unafanya badala ya Mungu wherever you are, mahali ambako Mungu amekuweka. Mungu umepata nafasi mahali fulani, ni Mungu amekuweka na amekuweka for his purpose, na ni ili ufanye kile ambacho kinapaswa kufanyika. So kumbuka, Mungu hajakumilikisha watu, Mungu amekupa ukaa mbele ya watu wengine. So ni muhimu sana ukajilinda na ukawa makini, kwa sababu nilisema hivi jana na nirudia tena kwamba nafasi ulionayo huenda ikakunyima mbingu. So you have to be more careful, brother. Ndio. Narudia, hata kama ni nafasi, wewe ni apostle, si wewe ni nani, usipokuwa makini na vile unaitumia hiyo nafasi, the same position will take you to hell. Yes, will take you to hell. Itakuchukua ikupeleke jehanamu hiyo nafasi. So ni muhimu sana kuwa makini bro, ni muhimu sana kuwa makini dadangu, kila mahali unakokuwa, hata kama wewe ni mfanyakazi wa ndani, jilinde. Hata kama wewe ni mkurugenzi, jilinde. Hata kama wewe ni archbishop, jilinde. Hata kama ni askofu mkuu, jilinde. Nafasi hiyo itumie kama vile ambavyo inapaswa kutumika, na usiweke vipaumbele vyako. Weka vipaumbele vinavyostahili. Usikae mahali popote pale kwa faida yako mwenyewe. Mungu amekuweka. Cha tuangalie hii. Bwana Yesu asante sana. Haleluya. Sikia. Mungu anapokuweka mahali ni muhimu ukajua. Sikia. Kuna watu ambao jamani, sikia nikwambie kitu. All of our records is at his hand. So he knows me in and out. Ripoti zetu zote, rekodi zetu zote ziko mikononi mwake. Hakuna kitu hajui. So Mungu anapokupatia position haina maana kwamba hajui tabia yako. Mungu anajua tabia yako vizuri kabisa. He knows you very well. Lakini unaweza ukajiuliza kwa nini sasa nipate hii nafasi? Au unaweza ukajiuliza kwa nini fulani ndiye apate ile nafasi? Na ubaya wote alionao, sawa. Na ubaya wote alionao ni kweli kabisa. Mungu anaijua tabia yake, lakini kuna kusudi ameweka. Nasema hivi, kuna kusudi ameweka. Mungu anaijua vizuri tabia yake na anajua vizuri tabia yako, anaijua vizuri kabisa. Na anajua kabisa, yani popote pale atakapokupatia nafasi utaharibu, anajua.
Anajua kwamba utakaa pale kwa maslahi yako. Anajua kabisa akikupa nafasi ya uwaziri utafisadi, utakuwa fisadi. Anajua. Narudia, anajua kabisa akikupatia nafasi ya urais utanyanyasa watu. Anajua kabisa kwamba utaua watu. Anajua kabisa kwamba akikupa nafasi utaonea watu. Anajua kabisa akikupa nafasi hiyo wewe utakuwa fisadi. Anajua. Lakini kwa nini akupe? Ana makusudi ndani yake. Kuwa makini. Naomba nikupe mfano. Hata Yuda Iskariote, Mungu alijua kwamba, hata Yesu alijua kabisa wakati anamchagua, alijua kabisa jamani, jizi hili linaibaga. Anajua anaiba hela huyu, anajua. Anadhani Yesu alikuwa juu? No, Yesu alikuwa anajua vizuri kwamba Yuda ni mwizi kwenye mfuko wa hazina. Anajua Yuda ni mwizi, lakini hamuondoi. Kwa nini? Amemweka kwa kusudi maalum. So nataka ujue, sio kwamba Mungu amekosea, si kwamba Mungu alilala ukapita akiwa amesinzia. No, Mungu hakusinzia ati ukapenyeza akiwa amesinzia. No, sio hivyo. Sio kwamba umepita ati kwa kale kakitu mnaekaita ngekewa. Ai, a brother, that's not a good luck. Yes, by his purpose, ni kwa kusudi lake, si bahati, si ubora ulionao, si elimu ulionao kwenye komwe hilo. No, nasema hivi, umewekwa kwa kusudi, hata ungekuwa ni mbaya kiasi gani. Nataka niseme na wewe ujue, hata kama aliyewekwa kuwa mkurugenzi ana ubaya wa kiasi gani, hata kama ana ubaya wa kiasi gani, amewekwa kwa kusudi. Hata kama ni mbaya kiasi gani, amewekwa kwa kusudi. So lazima ujue ile haiji tu. Hebu twende Mithali 16 mstari wa 4. Najua umeshafahamu inasemaje. Twende tusome 16:4 Proverbs. Let us read it. And the Bible says,
Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, si bahati mbaya, si bahati.
Haleluya sana.
Sikia, hata huyo ambaye unamwangalia unatema mate, naye amewekwa kwa kusudi. Hata huyo ambaye unamwangalia ungetamani upate pistol umshoot out afie mbali, sawa, hata yeye amewekwa kwa kusudi.
Isipokuwa tu kwenye hili naomba usichanganye mambo. Hapa sio habari kwenye ndoa hii hai apply. Kwenye ndoa hii hai apply. Kwenye ndoa is your choice. Is your choice. Yes, that's your choice. Ni chaguo lako mwenyewe. Mungu ametupatia nafasi ya kumsikia na kupata vitu sahihi. So sorry for that.
So sio kasema kwa hiyo hata
lakini pia nikuambie, kama umeshaolewa tulia na mumeo, kama umeshaoa tulia na mkeo, maana Mungu hatambui kuachana baada ya hapo. Hata kama ulichokioa umeoa ngiri, sawa. Hata kama uliyemuoa amegeuka ngiri, amekuwa ngiri kabisa, ngiri wa miguu ine ile warthog, sawa, lakini ndiye wako, hakuna namna ingine. Mungu hatambui kuachana. After marriage imeisha.
So the Bible says God created anything. God made everything for his purpose. God made everything for his purpose. The Bible says in Proverbs 16 verses 4 that God made everything for his purpose. God made everything that you see, everybody that you see, for his purpose.
Not a good luck, not a bad luck. Raka di brahazegadi mahant. Zagadia mahando le brazagadi. Hallelujah. Kalibrahande le brazagadia mahanto. Hashegedia mahanda rabashegedi. Hallelujah. Nataka uelewe vizuri katika jina la Yesu. Let me tell you.
Kwamba Biblia inasema Mithali 16:4 kwamba Mungu amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Kila kitu amefanya kwa kusudi lake. Kila kitu kwa Kwa kusudi, hakijatokea ili mradi. Jamani, hata kimondo ile unaonaga inaenda kwa hewa, inaenda kwa hewa, wapi inawaka, that's like type of star, inaenda ile inaenda kama vile ni nyota inatembea, wapi inawaka. Hata ile ni kwa kusudi lake. Nataka ujue hivi, hakuna kitu ambacho kinafanyika ati ni kama kimemponyoka Mungu. Mungu anajua. Anajua. Sa amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Alafu anasema naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Nataka uione. Naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Hii ni kusema nini? Hata wataabishaji siku ya taabu yako. Ngoja nirudie tena. Manake Mungu amewaumba hata wataabishaji siku ya taabu yako. Maana kuna siku ya taabu yako, kuna siku ya majaribu yako. Ndio maana wakati wa majaribu ya Ayubu ilibidi Mungu hata mke wake alikuwemo ndani. Mungu aliwaumba wale Wakaldayo waliokuja kuchukua punda na ng'ombe wa Ayubu walikuwapo, akawatoa Ukaldayo, wakaja wakachukua ng'ombe. Hata wabaya wameumbwa kwa siku ya ubaya. Mambo nyakati zetu hazitaenda tu free kwamba kila siku ni njema. No, kuna siku zitakuwa mbaya. Zitakuwaje mbaya ikiwa hakuna wabaya? Hata wabaya wamewekwa kwa siku ya ubaya. So wakati unaona ubaya unaendelea, wale wanao drive, wale wanaoratibu hao ni wabaya, wameumbwa kwa siku ya ubaya. Ndio kila kitu ni kwa kusudi la Mungu. Haleluya. Ndio maana wataabishaji, siku ya taabu ingekujaje kama hakuna wataabishaji? Siku ya maumivu ingekujaje kama hakuna waumizaji? Siku ya majaribu ingekujaje kama hakuna wanaojaribu? Hapa naomba ujue, usije ukaingilia hapo, usije ukachanganya mambo ukadhani nazungumza kwamba hata ibilisi ameumbwa kwa sababu hata ibilisi aliumbwa. No, Mungu hakuumba shetani. Shetani ni matokeo ya uasi. Narudia, shetani ni matokeo ya uasi. Mungu hakuumba shetani. Sinirudie tena mara nyingine uelewe. Nasema hivi, Mungu hakuumba shetani. Shetani ni matokeo ya uasi. Yes. Can I say it again? Yes. Usije ukachanganya habari. God did not create a devil. Yes. But the devil is a result of disobedience. Shetani ni tokeo la uasi. So lazima ujue unapoishi kutokumtii Mungu, maana wewe unafanya kazi chini ya devil, shetani. Haina namna. Ndio. Unapoishi maisha yasiyomtii Mungu, unaishi kwenye fungu la waasi, kwenye fungu la ibilisi, na waasi sehemu yao ni jehanamu. Hallelujah. Sasa ni muhimu sana tukaelewa. Jamani, hakuna kitu ambacho ni bahati. Nilisema siku ya kwanza hivi, ulimwengu wa roho hautambui bahati, unatambua kusudi na mpango wa Mungu. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kakaa pale kusema mimi bwana nina bahati sana. Yaani mimi huwa siachagi kazi nikae nyumbani. Wewe. Ni kwa mpango wa Mungu. Vipi? Hizo positions ambazo unazipata Mungu anakupa, unazitumiaje kwa faida yake? Nani anafaidika? Wewe, yeye? Samahani. Majibu nayo. Ikiwa ni hivi, maana yake kwenye kila nafasi mtafutie Mungu faida. Kwenye kila nafasi unayokuwa nayo Mtafutie Mungu faida. Sababu kama hautamtafutia Mungu faida, yeye mwenye kukupatia nafasi.
Swali ni je, vipi baada ya hiyo nafasi? Atusaidie Mwokozi Yesu.
So, ni muhimu sana tuelewe, wapendwa watumishi wa Mungu. Naomba tupate kuelewa katika jina la Yesu ya kwamba Mungu ameumba kila kitu, kila kitu ni kwa kusudi lake. Hata huyo ambaye unasema ni kiongozi asiyefaa, Mungu amemweka kwa siku isiyofaa. Kiongozi dhalimu, Mungu amemweka kwa siku ya udhalimu.
Lakini nitoe angalizo hili kwamba ni heri usingekuwa wewe kwa siku ya ubaya, kwa sababu pamoja na kwamba umewekwa kwa siku hiyo ya ubaya kwa watu fulani, baada ya huo ubaya utakaofanya kwao, una adhabu ya jehanamu, una adhabu ya Mungu juu yako.
Nataka kujua, nenda kaulize mataifa yote ambayo Mungu aliwahi kuwafukuza wana wa Israeli wakaenda kuteswa kule, kuanzia Misri.
Mara ya kwanza wana wa Israeli kuwa watumwa. Tunakuambia nenda kaangalie, nenda go and read your Bible, nenda ukasome Biblia yako uangalie kuanzia Misri, kila mahali ambako Mungu aliwafukuza wana wa Israeli wakaenda kuteswa huko, alipowatoa kuwa mateka wakateswa kule.
Baada ya kipindi chake kuisha cha mateso, wao wanaporudishwa nyumbani,
hawa wanakutana na adhabu, wanakutana na maumivu. Yesu na atusaidie sana. Mungu akikuacha au akikupa nafasi ukaitumia vibaya, wewe ukijiweka, sikia, ngoja, kuna kitu hapa, ngoja nikwambie.
Kama Mungu ameumba kila kitu kwa kusudi lake, hata wabaya kwa siku ya ubaya,
ni hivi: ukiona unafanyia watu mabaya kwenye position ulionayo, wewe ni mbaya na umewekwa kwa hizo siku za ubaya, na matokeo ya ubaya ni jehanamu.
So ni heri usiwe wewe kwa siku ya ubaya, sababu unapokuwa wewe kwa siku ya ubaya ni kusema you have a free ticket to hell. Yes, this is to say you have a free ticket to hell.
So brother, can you be careful? Watch out yourself, brother. Jichunge mwenyewe kabisa. Be careful bro. Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Maana wabaya wanapomaliza ubaya hawaishii kwenye uzuri. Wabaya wanapomaliza ubaya wanaishia kwenye ubaya. So naomba uwe makini sana, mtu wa Mungu na mtu wa thamani sana wewe, kuwa makini, maana hata Yuda Iskariote anapomaliza kusudio la kuwekwa kwenye kundi la Kristo Yesu katikati ya mitume, anapolimaliza kusudi lile, anapomaliza kumsaliti Yesu, nini kinatokea? Tokeo lake la mwisho, matokeo mawili ya mwisho ni kwenda kujinyonga, na namba 2 akaanguka na akapasuka matumbo, tumbo likapasuka. Na amejinyonga, sijui alijinyonga juu ya mti gani huo, mpaka ulikuwa mrefu kiasi gani, akaanguka pa, tumbo likapasuka, tumbo katoka nje. Kifo cha kidhalili, mmoja kati ya walioshiriki pamoja na Kristo Yesu, na kufa vibaya kwa sababu alikuwa na ubaya ndani yake. Kwa sababu alikuwa na ubaya ndani yake, ndio maana akawekwa kwa siku ya ubaya. Kristo mfalme wetu, naomba unisaidie, naomba utusaidie, naomba Bwana utusafishe tena katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, e Bwana Baba, tumekuja kwako, tunaomba utakaso, tunaomba Bwana utakaso kabisa, kwa sababu kuna mahali ambako inawezekana sisi tumeishi e Bwana katika ubaya, tukidhani tunaweza, tunajua, tunaelewa. E Bwana wangu, ninakuomba utupe neema sana. Tunaomba neema yako Bwana katika alfajiri ya leo, mfalme wetu. Tunaomba neema yako e Baba yetu katika jina lenye nguvu la thamani na takatifu mno la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. E Bwana wangu, Na Baba yangu, katika jina la Yesu ninaomba neema yako e Bwana, neema yako na iwe juu yetu katika jina la Yesu asubuhi ya leo. Baba, tunaomba kwamba Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu, aliye kiongozi, aliye msaada na nguvu zetu, Baba, tunakuomba kwamba asubuhi ya leo Bwana isiwe asubuhi ya kawaida, lakini Baba yangu nawe ni asubuhi ya tofauti sana, asubuhi iliyojaa neema, asubuhi iliyojaa neema, neema ya pekee Mfalme katika maisha yetu e Bwana. Baba, katika jina lenye nguvu tena jina la thamani la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai, e Bwana wangu Mungu mwaminifu, nimekuja kwako nikikuomba kwamba katika alfajiri hii ya leo Bwana wangu na Baba yangu, neema yako na iwe juu yetu tena katika jina lenye nguvu tena jina la thamani na takatifu mno la Yesu Kristo uliye Bwana. E Baba yangu, Mungu wangu mwaminifu, Mungu mtakatifu Jehova, e Bwana wangu, ninakuomba sana kwamba Mungu mtakatifu Baba yetu, e Bwana, tunaihitaji sana neema yako takatifu, tunahitaji sana neema yako na iwe juu yetu tena Bwana katika asubuhi ya leo, mfalme wetu. E Bwana wangu, katuwezeshe Bwana katika kila nafasi ambayo unatupatia e Bwana mabwana, ukatupe sana e Bwana kuwa makini mno, ukatupe neema e Bwana kuishi ukitakacho, ukatupe kufanya kile ambacho kinapaswa kufanyika pale, tusifanye kile ambacho si tunataka wenyewe, tusifanye kwa tamaa zetu, lakini e Bwana wangu tukafanye kile wewe unataka, ili ukazidi kutukuzwa Mungu mwaminifu, katika jina lenye nguvu na takatifu mno la Yesu Kristo uliye Bwana. Baba, ninakuomba sana kwamba Mungu mtakatifu Jehova, e Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai, e Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba Mungu mtakatifu neema yako e Bwana wangu na Baba yangu na iwe pamoja nasi. Jehova, tunakuomba ukatupe Bwana kuishi sawa sawa na makusudi, nia, mpango na madhumuni yako e Bwana wangu, wala tusiishi tutakavyo, tuishi utakavyo wewe, katika jina lenye nguvu la thamani na takatifu mno la Yesu Kristo uliye Bwana. E Baba yangu, nakuomba Mungu mtakatifu ukumbuke ya kwamba Baba tunakuhitaji wewe, maana e Bwana huenda kwa akili zetu tumeshakwama, lakini Baba yangu Mungu wangu mwaminifu mtakatifu, e Bwana wangu tunakuomba sana kwamba Jehova ukatuwezeshe Bwana, Roho wako Mtakatifu atakatuwezeshe, atakatusaidie kuishi kile unachokitaka wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Maana ya Bwana asubuhi ya leo umesema na sisi ya Bwana ya kwamba umefanya kila kitu na hata wabaya wenyewe umewaumba kwa siku ya ubaya, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Yesu, ninakuomba e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, Mungu mwenye haki, e Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, e Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu, e Bwana ukatuwezeshe Baba, tunaomba neema yako asubuhi ya leo Mfalme, e Bwana mwezeshe kila mmoja kutambua ya kwamba mahali alipo na nafasi aliyonayo umempa wewe, na umempa kwa kusudi, kwa mpango, kwa dhumuni, kwa nia yako e Bwana Baba, katika jina lenye thamani la Yesu Mwokozi uliye hai, e Bwana wangu na Baba yangu, mimi ninakuomba sana kwamba Mungu mtakatifu katupe neema ya Bwana, ili kwamba Mungu mwenye haki, kile ukitakacho, kile unachokipenda, unachokikusudia, unachokidhamiria ndicho e Bwana tukakitende kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katupe kuishi kile ambacho wewe unakitaka e Bwana katika maisha yetu, wala tusiishi tunavyotaka, ila tuishi unavyotaka wewe uliye mtakatifu sana, kwa jina lenye thamani la Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu. Baba yangu na Mungu wangu, ninakuomba mno kwamba Jehova ukatotokee Baba, ukajidhihirishe katikati yetu kwa jina lenye thamani la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, nakuomba tupe neema e Bwana, wala tusifanye tutakayo, tufanye utakacho kwa jina la Yesu. E Bwana wangu na Baba yangu mwaminifu sana, uketie patakatifu mno, Baba yangu ninakuomba mno e Bwana wangu ya kwamba Jehova neema yako na iwe pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu e Bwana akaendelee kutuwezesha, akaendelee kutuwezesha e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu uliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, mimi nakuomba sana kwamba Mungu mtakatifu Jehova, e Bwana wangu na Baba yangu, neema yako Mfalme wa utukufu na iwe pamoja nasi e Bwana, o kwa jina La Yesu Kristo mwana Mungu uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu uliye hai. Bwana wangu na Baba, mimi nakuomba sana kwamba neema yako iwe pamoja nasi Bwana, kwa jina la Yesu tunakuomba ukatuwezeshe Bwana. Lakini Baba, ninakuomba kwa ajili ya kanisa lako kwa jina la Yesu. Baba, tunakuomba, nakuomba Bwana kwa ajili ya nafasi ya kila mmoja duniani. Kuna wenye nafasi ya urais, naomba Bwana ukawape neema kuyaishi mpango makusudi yako Bwana, kuishi mpango, nia, madhumuni na makusudi yako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kuna wenye nafasi ya uwaziri, Yesu naomba ukawape kufanya kile ambacho wanapaswa kufanya, sio wanachotaka au wanachojihisi kufanya. Bwana wangu nakuomba wale ambao wana nafasi mbalimbali Bwana za ukuu wa mikoa, wape kufanya kile ambacho unataka wafanye. Wenye nafasi ya ukuu wa wilaya, wape neema kufanya unachotaka. Wenye nafasi ya Bwana katika maeneo mbalimbali, kwenye kata, wape neema kufanya unachotaka, kwenye vijiji, kwenye vitongoji, Bwana, kwenye tarafa na kule kwenye nyumba kumi kumi. Bwana wangu ninakuomba wape neema kufanya unachotaka na si wanachotaka, kwa jina la Yesu Kristo mtakatifu, Mungu mwenye haki. Bwana wangu wasiishi ubaya, oh, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu nakuomba sana kwamba Mungu mtakatifu ukajidhihirishe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu nakuomba ukajionyeshe kwa jina la Yesu. Ile habari ya kuishi tutakavyo Bwana isiwepo ndani yetu, lakini mfalme ukatupe kuishi utakavyo kwa jina lenye thamani la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu ninakuomba mno kwamba ukatupe kuishi utakavyo na sio tunavyotaka sisi, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu uliye hai. Bwana mabwana, ninakuomba kwamba ukatupe neema ya Bwana kufanya utakacho katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu ninakuomba ukatutengeneze. Ninaliombea kanisa lako Bwana, ya kwamba Jehova Mungu mwaminifu mtakatifu, Mungu wa milele, ukatie mahali patakatifu palipoinuka. Bwana wangu nakuomba Bwana, kama ulivyoahidi kwamba ni majira ambayo unataka kuimimina roho ya neema, nakuomba, ninakuomba Bwana ya kwamba ukaiachilie ile neema, ile roho ya neema, nakuomba ukaimimine ndani na katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ikamiminwe ndani yetu katika jina lenye thamani la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu, Baba yangu ninakusihi mno ya kwamba Jehova Mungu mtakatifu Bwana ukatutengeneze mfalme. Bwana wangu nakuomba ukatupe neema ya kukaa karibu nawe Bwana. Baba nakuomba ukaimimine ile roho ya neema nakuomba ndani yetu, imwage ile roho ya neema nakuomba ndani yetu Bwana. Baba ukatupe neema ya kuomba, ukatupe neema na kuomba Baba, ukatupe kuomba, ukatupe kuomba ya Bwana. Naomba ukaimimine ile roho ya neema na kuomba ndani ya maaskofu. Bwana nakuomba imwage roho ya neema na kuomba ndani yao. Bwana ukainue shauku ya kuomba ndani yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba ninakuomba Bwana, inue shauku ya kuomba ndani yao, ukawape kuomba Bwana. Naomba ukainue shauku ya kuomba ndani ya wachungaji, ukainue shauku ya kuomba ndani yao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kutafuta uso wako, inua shauku ya kuomba ndani ya wazee wa kanisa. Bwana, na shauku ya kuomba inuke ndani yao, wakapate kuomba bila kukoma, kuchoka wala kujihurumia kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu nakuomba mfalme wa utukufu ya kwamba Bwana inua ile shauku ya kuomba ndani ya mashemasi, waombe Bwana bila kujihurumia wala kujihurumia wala kuangalia muda wala kuchoka Bwana wala kukata tamaa. Inua ile shauku ya kuomba ndani ya washirika Bwana. Baba ukatupe neema ya kuomba kwa jina la Yesu. Tupe shauku ya kuomba, shauku ya kuomba inuliwe ndani yetu kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida. Shauku ya kuomba ikainuliwe ndani yetu kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida katika jina lenye thamani na takatifu mno la Yesu Kristo uliye Bwana. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu uliye hai. Baba yangu nakuomba sana, inue shauku ya kuomba ndani yetu, inue shauku ya kuomba ndani yetu. Bwana, watu tuombe bila kuchoka wala kukata tamaa. Yesu, inua shauku ya kuomba ndani ya kanisa lako. Bwana, washe moto wa maombi ndani yetu, ukatupe kuomba Bwana, maana ni saa ya kuamka usingizini, maana ni saa ya kuamka usingizini kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu mtakatifu Jehova Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu wangu Baba yangu mwaminifu mtakatifu Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba Bwana, imimine neema ya kuomba ndani yetu, imimine shauku ya kuomba ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, inue shauku ya kuomba ndani yetu, inue shauku ya kuomba, inue shauku ya kuomba ndani yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba yangu, Mungu wangu mwaminifu sana, Jehova Mungu mtakatifu, Bwana wangu, ukatupe kuwa watu wa kuomba. Ninawaombea watu wote Bwana Yesu, amsha neema ya kuomba. Yesu, amsha wanawake waombe, amsha wanaume waombe, amsha wakubwa waombe, amsha wadogo waombe, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba yangu, Mungu wangu, Mungu mwaminifu mtakatifu sana Jehova. Baba yangu na Mungu wangu, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye haki, Mungu mwenye uweza na mamlaka, katika jina la Yesu. Bwana, inua shauku ya kuomba ndani yetu Baba, ukatupe kuomba tukiutafuta uso wako Bwana kwa nguvu zote, bila kukata tamaa wala kuchoka, kwa jina la Yesu. Baba, ninakuomba mno, na waombea walio wagonjwa mahali popote walipo Bwana, wako ambao wako hospitali, kuna ambao wako nyumbani tu. Bwana wangu, nakuomba kwa rehema zako na neema yako, naomba uwaguse Bwana, ukawaponye kwa jina la Yesu. Waponye walio wagonjwa, wagonjwa namna mbalimbali, aina yote ile ya ugonjwa. Yesu, ninajua unaweza kuponya, ninajua unaweza kufanya. Yesu, tunakuomba Bwana, waponye wote walio wagonjwa, wagonjwa namna yote ile. Yesu, nakuomba ukawaguse Baba, nakuomba ukawaondolee maumivu, waondolee mateso, waondolee maumivu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Yesu, nakuomba gusa ukaponye, gusa ukagange, gusa ukainue, gusa ukawatoe kwenye ugonjwa ule kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa namna yote ile, toka ndani yao, waachie, toka ndani yao kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, nakuomba wainue, waondolee shida hizo za magonjwa, waondolee magonjwa kwenye miili yao, waondolee Bwana, nakuomba ukawainue tena, wainue tena Mfalme, wainue Bwana, wakawe salama kwa jina la Yesu, watoke kwenye vitanda hivyo. Bwana, wengine wanatembelea wheelchair, Yesu wainue, wameparalyze mpaka wanatembelea wheelchair, wainue Bwana kwa jina la Yesu. Bwana, kuomba mwenye shida yote ile sawa sawa na imani yake, harakate akapokee kwa jina la Yesu. Baba, ninakuomba kutana na watu wako wale wenye madeni na mahitaji mbalimbali ya kifedha, Yesu watokee, naomba ukawatetee, wapiganie Bwana, wenye madeni wakalipe, wenye madeni wakalipe, wenye shida mbalimbali za kifedha wakapate njia kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, ninakuomba wakumbuke watu wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, Mungu mtakatifu na mwaminifu sana, ninaomba neema yako Bwana wangu, in the name of Jesus, the name above names. Hallelujah. In the precious name of Jesus. Hallelujah. We thank you Lord, in the name of Jesus. Amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, mtu wa thamani. Wewe ni mtu wa pekee. Wewe ni kizazi kipya kinachomtafuta Bwana, na kwa sababu hiyo uwepo wa Mungu uko juu yako. Wewe ni jitu la kiroho. Wewe ni jitu la kiroho, unategemewa. Wewe ni jitu likubwa, jitu linalotisha kwenye ulimwengu wa roho. Wewe ni zaidi ya mshindi. Haleluya. Katika jina la Yesu. Bwana akubariki, Bwana akufadhili na kukuangazia nuru ya uso wake. Mungu akubariki na kukuinua. Bwana akakulinde uingiapo na utokapo. Bwana akakutunze uketipo na uinukapo. Bwana akakutunze kwenye kila eneo kwa utukufu mkubwa wa jina lake Yesu. Amen. Mungu akubariki, ukuwe na wakati mzuri.